Somo au kichwa ambacho tutatafakari katika sikukuu hii kinasema, mwanaume mcha Mungu ni chanzo cha baraka kwa familia na kanisa. Mwanaume mcha Mungu ni chanzo cha baraka na familia na kanisa. Ndugu zangu, tutajifunza maneno haya kwa asilimia kubwa, sitahubiri bali tutajifunza katika maisha ambayo tunaishi, na tutajifunza katika sehemu tatu endapo muda utaruhusu. Tutaangalia nafasi ya mwanaume katika familia na katika kanisa na taifa kwa ujumla wake, na tutaangalia vile vile makundi ya wanaume yaliyo katika jamii tunazoishi hasa kwa kipindi hiki cha sasa, na kama muda utaruhusu tutaangalia malezi ya watoto katika muda tunaoishi sasa. Jana tulipata bahati ya kufundishwa katika jumuiya, tulikuwa tunasali tukakumbushwa ya kwamba tunaishi katika dunia ambayo mabaya yanatamkwa kuwa mema na mema yanatamkwa kuwa mabaya. Tunafahamu dunia ilipo. Tukipata nafasi tunaweza tukaangalia jinsi ya kutunza au kulea watoto wetu ili haya mabaya ambayo sasa hivi yanatakaswa na yale yanayotakasika yanachafuliwa, watoto wetu wapate kuendelea kusimama katika kusudi la Mungu kuwaweka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusogee mbele sasa, twende tuangalie nafasi ya mwanaume katika familia. Nafasi ya mwanaume katika familia. Mwanaume anapotajwa katika familia huwa hatajwi kama mwanaume, anatajwa kama mume au anatajwa kama baba, si ndio jamani? Na mwanamke katika familia anatajwa kama mke au anatajwa kama mama, na kila mmoja na nafasi yake. Kama ilivyo dunia, ni kwamba kila kitu duniani kina nafasi yake. Chochote kilicho duniani kina nafasi yake, na kila jambo lina wakati wake, na kila kitu kina faida na hasara zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama umezaliwa mwanaume, jua kwamba nafasi yako hapa duniani, na kama umezaliwa mwanamke, jua nafasi yako hapa duniani. Na kama sasa unaingia katika familia, ina maana wewe aidha ni baba au ni mama. Watoto watabaki kuwa watoto, maana na yeye baadaye atakuja kufanyika baba au mama hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaume nafasi zetu huwa zinaanzia pale getini kutoka nje. Yaani ina maana ya kwamba mama au mke anapokuwa ndani ni eneo lake ambazo anaweza kutekeleza majukumu au kusudi ambalo Mungu amemweka katika dunia hii kwa usahihi mkubwa zaidi. Na wababa tunapokuwa tunatoka nje kwenda kutekeleza majukumu yetu ya kidunia, tunaweza kutekeleza kwa usahihi mkubwa zaidi ambao tunawekwa hapa duniani katika hayo. Sasa unakuta iko hivi, katika haya maeneo kila mmoja anaweza kutumikia eneo lake kwa usahihi endapo atakaa katika hilo eneo kwa usahihi. Na ndio maana unakuta kama sisi wa baba hata tunapotoka nyumbani, hata kama asubuhi ya leo kama umekuja na mwenzi wako, huwa tunaona kama vile wamama unapomwambia mama tuondoke tunakwenda kanisani, huwa tunaona si huwa tunasema mama wanajivuta sana, si ndio? Sio kwamba wanajivuta, ni kana kwamba tunawachukua kwenye maeneo yao, tunawatoa katika eneo lao ambalo Kiingereza wanaita territory, yaani eneo lake kama la kiutawala au la kiutekelezaji, tunamchukua katika maeneo mengine, si ndio jamani? Na ndio maana hata mnaofanya kazi huwa mnaona inapofika jioni jinsi wamama wanapokuwa na haraka ya kurudi nyumbani, maana wanatamani kurudi katika eneo lao la kutawala au eneo lao la kiutendaji au eneo lao ambalo wanaliweza vizuri zaidi. Na wababa huwa tunaona mara nyingi tunapotoka makazini tunapotaka kuchelewa kurudi nyumbani, si ndio jamani? Amen. Au wanaume wanafika nyumbani saa 10 jioni? Ikishafika ile saa 2, saa 11, saa 12 tunaweza kutafuta viwanja, si ndio? Nitaenda wapi na nini, mpira wapi na hivyo, ili angalau basi uendelee katika maeneo yao ambapo nini unayazoea au maeneo yao ambayo umeyaweka yamewekwa kama jinsi hali ilivyo. Sasa kila eneo lina kitu kinaitwa hisia mkazo au wanaita stress. Kuna stress ziko ndani na kuna stress ziko nje. Na naongea kuhusu nafasi. Kwa hiyo unakuta wewe mama ulioko ndani ukipata stress za ndani au ukipata changamoto za ndani, ni rahisi sana anayetoka nje kuja na kukusaidia kuondoa zile stress, si ndio? Yaani mama kule watoto wamekusumbua, wadada kule nyumbani hawaeleweki na nini, wewe unasemaje? Unasema subirini baba yenu arudi, si ndio? Na baba akirudi dakika chache tu mambo yamekuwa shwari.
Halikadhalika na sisi wanaume tunapokuwa nje, tunapokutana na mambo mengi na mambo ambayo yanatusonga, tunaparangana huko, tunakwaruzana huko, mara tumepelekwa huko, mara tumepelekwa hivi, unarudi nyumbani umechoka, unaambia mama, leo mambo yamekuwa ni mabaya, biashara zimenidodea, nimekwenda hivi, nimefanywa hivi, nimekamatwa na polisi na nini na nini. Mama ataongea maneno mawili au matatu tu, mambo yanakuwa shwari. Stress zinafanya nini? Zinashuka. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nafasi. Sasa inakuwa hivi, ukiona kwamba kuna mama au kuna mke ambaye anapenda sana kuwa nje na si ndani, jua kuna tatizo kubwa sana. Kuna mama mpo? Nadhani hamnielewi, tutaelewana baadaye kidogo. Yaani ukikuta hivi mama anapolala usiku anatamani saa ngapi kukuche, aende garage kutengeneza gari, au aende site kusimamia mafundi, au aende polisi kuwekea mtu dhamana, au aende sijui kulima shamba, kukimbizana sijui na matrekta huko shambani. Ukiona mama anatamani sana, au hata aende kwenye vikoba, yaani saa ngapi kutakucha tu niondoke nyumbani kwangu nikaparangane huko mjini, jua kwamba kuna shida mahali, si ndio jamani? Amen. Tutarudi kwenu. Na ukiona baba vile vile, wewe ni yule mtu ambaye saa 3 asubuhi unaamka, unakunywa chai, unawasha TV, unaanza kuangalia tamthilia. Pana shida eh? Saa 3 asubuhi. Sijasema tusikae nyumbani. Lazima tutenge muda wa kukaa na familia, si ndio? Lakini ukikuta mwanaume saa 3 asubuhi anaangalia tamthilia, sinema zetu, au anaangalia mpira marudio, jua kuna shida mahali. Na ukiona baba wako katika hali hiyo, jua ya kwamba ni viumbe hatari sana. Baba kupata stress za ndani. Yaani ukisikia baba analalamika kwamba watoto wanamsumbua ndani au mahusiano wanamsumbua ndani, huyo mwanaume ni hatari sana. Mama akija akikuambia nilikwenda shamba nikagombana na vijana ndio wanapalilia mahindi, nikakimbizana na ngedere huko mtoni, jua hiyo mtu ni hatari sana. Maanake kila mtu ana nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nadhani hamkunielewa, ndio maana nikasema mko mnaniangalia sana. Ni kwamba hivi sasa hivi hakuna tena watu wanaokaa ndani, si kweli eh? Ndio maana hamkunielewa. Yaani sasa hivi watu wote wanatoka nje alfajiri na mapema. Kama ni biashara, kina mama ndio wa kwanza, kuanzia za chini mpaka za kwenda ng'ambo, si ndio? Kama ni kazi, kina mama ndio usiseme, kwenye ajira ndio wamejaa kila sehemu. Wengine hata ni mabosi wetu, hata mimi mabosi wangu wote wajui ni wanawake. Kama ni viongozi ndio usiseme, mnafahamu kuanzia mwenyekiti wa serikali za mitaa mpaka matoko na matoko wote ni viongozi, si ndio jamani? Kama ni mafundi, siku hizi wanawake wanakoroga mpaka zege na ni mainjinia wazuri sana na ni wakubwa sana. Kwa hiyo maana wote tunakutana nini huku nje. Wakina baba, nafasi zetu zinakuwa wapi? Utawala wetu tunauweza wapi? Tuliambiwa kwamba sisi tutoke tuparangane huku nje tuwe nini? Tuwe watawala. Sasa hivi wakina baba tunapotelea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwaambie mambo matatu ambayo yanatusaidia sana, pamoja na kwamba wote tuko nje. Sasa hivi hatukaagi tena, hamkagi tena ndani. Wote tuko huku nje. Lakini baba, nafasi yetu lazima iwepo ili basi tuwe chanzo cha baraka katika familia zetu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Lazima tusimame katika nafasi ambazo haijalishi wewe unauza matikiti, mke wako ni manager wa Vodacom, lakini nafasi yako inabaki baki pale pale, ili ufanyike nini? Baraka katika familia, kanisa na taifa. Haijalishi wewe unakuyanga tu barabarani, mama yako amepata, mke wako amepata uteuzi, ameitwa kuwa DC au ameitwa kuwa waziri, lakini nafasi yako inabaki baki pale pale. Kuna sehemu tatu ambazo wanaume wenzangu au wababa wenzangu tukisimamia, nafasi zetu hazitapotea na baraka hizi tunazoambiwa siku ya leo zitashuka katika familia zetu na kanisa kwa ujumla. Nafasi ya kwanza kabisa kusimama, wanaume au wababa, lazima tusimame katika neno la Mungu. Sisi tuwe ndio makuhani wa familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ajue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wanaume au wababa wenzangu nyumbani, sisi ndio tuwe nini? Tuwe vichwa. Swala la kumjua Mungu ni wewe baba unayetakiwa ulisimamie, kama ambavyo somo la Joshua 24:13 tuliosoma ya kwamba mimi na nyumba yangu. Hakutaka kusubiri mama atasema nini, alisema yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata kuna kipindi kwa ya Arusha mjini miaka 80 90 waliimba ule wimbo wanasema siku zote kanisa, unafahamu eh? Baba, baba, Awe askofu, mama awe mchungaji, watoto wawe wainjilisti. Kwa hiyo lazima tukae pale kwenye askofu, na kazi ya askofu ni kulinda nini? Kulinda kundi. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo utaona kazi ya askofu ni kulinda kundi. Kwa hiyo lazima sisi wa baba tusimame katika imani. Sasa tatizo ni kwamba katika miaka karibuni unakuta wababa hatusimamagi tena katika imani. Ukienda kwenye makongamano ni wamama, ukienda kwenye maombi ni wakina mama, mfungo hatufungi, hatuli morning glory, hatuendi jumuiya, hatufanyi maombi kama inavyotakiwa. Wakati inatakiwa baba, kama kuna mfungo nyumbani, kama kuna maombi, wewe baba ndio unaoongoza familia katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake wewe ndio kuhani, na hiyo nafasi tusiiachie. Kuna siku niliwahi kuambia, kuna rafiki yangu anakaa Kiserian, mke wake alikuwa anasali Taveta, nishawaambia miaka ya nyuma. Nikamwambia inakuwaje mama anasali Taveta na wewe unasali hapa RC? Kwa nini usiendelee kanisani? Akasema bosi, mimi na miaka 3 sijaenda kanisani. Kwa nini mama asiende Taveta? Si ndio hivyo inatokea, eh? Tunaacha nafasi zetu, alafu wenzetu wanakwenda kule, saa nyingine wanapokea hata mafundisho ambayo sio sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, wababa, hebu tusimame katika nafasi yetu. Kama nilivyowaambia, haijalishi wenzi wetu wako katika nafasi gani, lakini swala la kuwajibika katika malezi na matunzo ya familia ni swala la kina baba. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma aina za baba tutazungumza zaidi hizi, lakini tuhakikishe ya kwamba wanaume sisi tunatakiwa tutunze au tulee familia zetu kiuchumi, kiafya, kiusalama, kimaadili. Hiyo ni kazi ya baba. Haijalishi mke wako ana degree au ana PhD, watoto wote ni madokta pale nyumbani, wewe darasa la 4 na ulikimbia zamani kwa shuleni, haijalishi, inabidi usimame kama wewe ndiye msimamizi wa ile familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Kiingereza naita wewe ndiye breadwinner, yani wewe ndiye unayetunza familia. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu ambalo mwanaume tunataka tusimame, wanaume lazima tuwe na hekima, maarifa, busara na ufahamu. Wanaume lazima tuhakikishe kwenye familia zetu swala la hekima, busara na ufahamu ni swala la mwanaume. Siku hizi kuna familia nyingi kuna migogoro. Baba unasemaje? Kwa nini watoto wanagombana huku ndani? Kwa nini ndugu hawaelewani? Wewe ni kaka mkubwa unasemaje? Anasema hata mimi sijui, kila mtu atajua mambo yake. Hapana. Kwa mwanaume wa Kikristo ni lazima, kama wewe ni baba, kama ni mama, kama ni mume pale ndani, uhakikishe kwamba unapata busara. Hata ukisoma katika kitabu cha Yakobo nadhani mlango wa 5 mstari pale anasema hivi, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima anafanya nini? Afanye dua kwa Mungu. Lazima tuhakikishe tuwe na busara na tuwe na maarifa na hekima. Hata mchungaji Hananja Dar es Salaam wanasema unakaa na mke wako ndani, alafu anakuuliza anayepita nje ni nani? Lazima umpe majibu. Unafahamu eh? Yaani mko wote ndani alafu anakuambia anayepita nje ni nani? Mwambie ni kibaka. Usiseme sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme sijui bwana, tuko wote huku ndani. Hapana, lazima tuwe na busara na hekima na maarifa, wisdom, knowledge and understanding. Hivyo vitu lazima visimame juu yetu sisi wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi ambayo ya wanaume yako katika dunia na sasa hivi yanashika kasi sana na yanakuwa kwa kasi, na hii inatokana na malezi ambayo yanaendelea katika dunia au katika mataifa mbalimbali. Na hizi aina ambazo tutazitaja hapa, ninaomba sana leo tutazungumza leo na wanaume, ninaomba sana wanaume wenzangu tusiwe katika aina za haya makundi ambayo nitataja, lakini makundi ambayo yamefanya Wakristo au familia nyingi zikasambaratika, au familia nyingi zikakosa baraka, au familia nyingi zikashindwa kufikia ile kusudi ambalo Mungu amewaweka hapa duniani. Naomba unisikilize tu kwa haraka haraka, alafu nitamaliza, sitachukua muda mrefu. Kuna aina kama nne, alafu pale mwishoni nitasema sisi wanaume tunatakiwa tuwe namna gani. Aina ya kwanza ya wanaume au ya waume, naomba niseme waume, maana tuna mambo ya familia, tunazungumza kuhusu waume au wababa. Kuna waume au kuna mume anaitwa mume mtoto, Kiingereza anaita baby husband. Nadhani wengi mnafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baby husband ni yule mwanaume ambaye au ni mume tayari ameshaoa, yamkini sengine ana watoto, lakini hawezi kufanya mambo peke yake bila kushirikisha wazazi, ndugu na marafiki. Jamani, kina mama hao wanaume wako kweli? Nisikie jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaitwa ni baby husband, wanaume watoto. Kiswahili cha zamani nasema mtoto kwa mama hakuna, na haya ni malezi. Unakuta kile unachokifanya ni maamuzi ya kule ndani. Mnakuta mnaamua, baba na mama wanaamua mambo yao ya ndani, kesho ameshafika kwa wazazi wake na wazazi wanayapokea. Na haya ni makosa ya sisi wazazi, tunapokea mambo ya vijana wetu wameoa, afu tunawashauri. Unakuta labda mama kama unaniangalia, mume wako anakuambia hivi, hebu tuende Mlangarini tununue shamba tulime matikiti. Mnakubaliana kabisa, biashara yetu tulianza hivi karibuni. Baada kama siku tatu nne anakuja anakuambia, nilikuwa naongea na baba, amesema tukanunue Usariba tufuge mbuzi. Unasema sasa tuliongea mimi na wewe, baba ametoka wapi? Unaona, hao ni wanaume ambao hawawezi kufanya maamuzi yao. Na hawa wanaume tukiwa hivyo, vitu vingi tunapeleka kwa marafiki, wamekaa huko baa, wamekaa wapi, wanaanza kusema mambo ya ndani. Unajua niliagiza gari litakuja mwezi ujao, unajua kuna kiwanja, hata kiwanja chenyewe hujamaliza kulipia, ushawaambia marafiki ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaume wa Kikristo tusiwe katika mrengo huo. Hebu sema amen mwana mwenzangu. Tusiwe mababy husband. Una nyumba yako, simama na nyumba yako mwenyewe. Baba yako ana mke wake kule kwake, si ndio? Wacha baba yako na mama wakae kwao na watoto wao, na huyu mtoto akae na mke wake kwake. Wakitaka ushauri waje wote wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maisha ya Kikristo ya mwanaume mwenye busara na hekima. Tusipende sana vijana wetu waje kuwa mababy husband. Na hawa tabia nyingine huwa na tabia ya kutoroka nyumbani mambo yanapokuwa mazito. Si tunafahamu eh? Siku hizi wanawake wengi sana wamekimbiwa, na uje kuangalia wao wakimbia ni wale mababy husband. Kuna mwana mama mmoja aliniambia, yani alipojifungua mapacha tu bwana alikimbia. Alikuwa ni mtu wa Mbeya. Alipoulizwa akasema sikuwa tayari kulelea watoto wawili kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo aina wa Kristo hatutakiwi tuwe mababy husband, na tufundishe vijana wetu wasiwe hivyo, na hii inategemea malezi. Zaburi ya 146 mstari wa 3 nasema, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambao hakuna wokovu ndani mwake. Aina ya pili ya wanaume, kuna wanaume au mume au baba wanaitwa mume tegemezi, parasite husband, mume tegemezi. Hawa ndio wako wengi, hawa ndio tuko wengi. Sasa hata sisi yamkini tuna hizo tabia. Huyu ni yule mwanamume ambaye anamwachia mke karibia kila kitu mama anafanya. Ukiangalia chakula nyumbani ni mama atafuta. Ukiangalia bili za umeme, maji na vitu vingine ni mama analipa. Mambo ya shule mama ndo anahangaika. Sijui kumetokea mtu anataka kuvuruga shamba, mama ndo anaenda kupambana naye. Hii inatokea sijui kitu kimeharibika nyumbani ni mama anahangaika, baba yeye hana habari. Aidha anashinda huko baa, anashinda huko vilabuni, anashinda kwa marafiki, anashinda kuangalia na kubeti na vitu kama hivyo. Na hawa wanaume mara nyingi wanakuwa smart sana. Ukiwakuta mjini hawa ndio wanakuwa matapeli, si ndio? Saa 4 asubuhi kiatu kinang'aa, anakwambia mishimishi, kuna dili inachungulia. Hawa ni ma parasite husband. Hawa na wako smart na wanajua sana mipango ya mama hasa ya kifedha. Na wanaume wapo wanajua mpaka vikoba vya mama. Mama ana kikoba kanisani, ana kikoba kazini, ana kikoba cha majirani, na siku ya kuvunja kikoba baba anajua. Kina mama wako si wapo? Na siku ya kuvunja kikoba baba anakuwa ni mwema, maana anajua leo Unakuta baba anaosha vyombo. Anamwambia mama, ukichelewa utapigwa faini, wacha nikusaidie wewe nenda. Hawa huwa wanaitwa mara nyingi hawa wanaume wanatoka Panadol husband. Unajua Panadol eh? Ukiumwa kichwa meza Panadol. Ukiumwa mgongo meza Panadol. Ukijikwaa meza Panadol. Yaani matatizo kidogo yakitokea tu, mama una 10,000 hapo mara moja nikale mafuta. Tupo. Wanaume hebu niambie, tupo. Tunagongea wake zetu. Mama anahangaika huko. Hey, mama, mwalimu akisema jamani kuna kikao cha wazazi shuleni, mama sitaenda.
Kisa naenda kuangalia mpira, si ndio? Kisa eh? Sasa mpaka kifika mahali mgeni amekuja 3,000 ya soda, mama hebu angalia angalia wageni wapate soda. Wakati ni wewe ndio utakuwa nini? Wewe breadwinner, wewe ndio utafute chakula kwa ajili ya nyumbani. Wanaume wa Kikristo tusiwe maparasite kwa wake zetu, tusiwe tegemezi. Wao wanatakiwa tutegemee sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa wanaongezeka kwa kasi sana, wanaume wa design hiyo wako sana katika jamii yetu, lakini kwa sisi watu wa Kristo wa Moshono tujitahidi sana tusiwe katika kundi hilo. Kundi lingine la wanaume, kuna wanaume wanaitwa wanaume wa jumla au general husband. Hawa si wabaya, wanaona kama wanatenda wema, lakini wema wao mara nyingi unavuruga sana familia. Ni wale wanaume ambao wanapenda sana kuwa na watu, hasa ndugu. Si vibaya, naomba msinielewe vibaya. Si vibaya kusaidia ndugu, si vibaya kukaa na ndugu zako pamoja, lakini yule mwanaume ambaye akiona tu mtu wa kwao anamkaribisha nyumbani. Ana watoto wanasoma labda hivi, wa ndugu zake wamemaliza chuo, asikia njooni kaeni kwangu. Shangazi amekuja kwenye harusi, ametoka kijijini huko, baada ya harusi, oh, usiondoke shangazi, njoo ishi kwangu. Sijui kuna mzee alikuwa anafanya kazi Simiyu, amekuja kupata pensheni yake hapa mjini, mzee usilale loji, njoo lala kwangu. Nyumba inajaa watu kibao. Mama mmoja Dar es Salaam akaniambia kuna kipindi nyumba yake iko na watu 14 familia. Sasa kama watu 14, sawa, si vibaya kusaidia ndugu. Wanaishi hapo, wanaambia 14, 6 ni vijana wamemaliza chuo na hawana kazi na wanakaa pale. Alafu anakwambia ukiwapa hata kazi ya kufagia ile compound, ule ua, kaka yao ambaye ni mume wake anasema madogo zako hawajaja kuteseka, wamekuja kupumzika. Vijana kazi yao ni kugombania remote na chaja za simu. Na ile ndoa ilivunjika, maana wale wale ndio waje kuvunja nyumba ya yule dada. Hao ndio general husband, watu ambao wanapenda sana kujaza nyumba nini watu. Tusikatae kuwasaidia watu, lakini sisi kama wanaume wa Kikristo tuangalie sana kujazana na watu ndani. Kuna namna ya kuwasaidia watu na kwa utaratibu, lakini vile vile tuangalie. Unakuta mjomba anakuja huko, unamlaza na watoto, mjomba anakunywa pombe, anavuta sigara, analala na watoto wadogo. Unajua hicho kitu eh? Nyumba mpaka nyumba inakuwa na double decker, wengine wanalala kwenye corridor, wengine wanalala hivi, kisa tu nyumba imejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa wanaume wako wengi na huwa wanafikiri wanarudisha upendo. Tungepata nafasi tungejifunza mambo ya malezi, tungeona hayo mambo. Wanafikiri wanarudisha upendo au wanasaidia watu wa kwao, lakini kimantiki mara nyingi ndoa au nyumba za namna hiyo huwa zinavunjika kwa ajili ya watu wanaokujaga mara nyingi hawakai kwa kadri ambavyo unategemea wewe. Wanafika tu mahali wanaanza maneno ya chini chini, mara oh, jana mboga haikuwa vizuri, mara hiki na hiki, mara we hivyo hivyo, baadaye familia zinavurugika na tunashindwa kuishi vizuri. Sisi Wakristo wanaume tuangalie jinsi ya kusaidia ndugu zetu, tusaidie jamaa, tusaidie majirani, tusaidie watu wa kijijini kwetu, lakini tuangalie na mpango wa kulinda na familia zetu. Hata watoto wengi walioharibika waliharibika na watu tuliowaleta ndani. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume wa nne ni yule mwanaume anasema, wanamuita mwanaume mchapakazi. Huyo anaonekana ni mwanaume mzuri sana. Ni mzuri, lakini vile vile tujaribu kuangalia sana. Wanaita ni self-centered man. Ni yule mwanaume anapenda kufanya sana kazi, kila kitu ni kazi na kila anachokitaka lazima kitekelezwe. Yaani ni yule mwanaume ambaye akitaka jambo fulani, akitaka kununua fuso la milioni 120, mama utakula maharage, utakula dagaa, utakula matembele, utakula kisamvu, saluni hutakwenda mpaka fuso linunuliwe. Na hawa mara nyingi wanakuwa matajiri, maana baada ya kumaliza kununua gari atafanya na kingine, atafanya na kingine. Mara nyingi hawa ndio wale wanaosema wanatawala kwa mkono wa chuma, na hawezi kumshauri kitu kama mama ndani, atakwambia unajua nini, maana tayari nini ana mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa ni wafanyakazi sana, na wao wanakuwa matajiri vizuri, lakini kwa sisi Wakristo inabidi tuwe na kiasi na tupate nafasi ya kushirikisha wenzetu katika maisha yetu na kutenga muda kuwa nao, maana mara nyingi hawawi na muda. Kuna baba mmoja alikuwa na hii tabia, akitoka kazini tu akishafika nyumbani, wakishamsalimia, anachukua laptop yake anaanza kufanya kazi za ofisini kule kule nyumbani. Watoto wake ni wadogo, wakija anataka kucheza naye, daddy daddy daddy, no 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 no, I'm busy, niko busy, msinisumbue, msinisumbue, niko busy. Watoto ndio hivyo, wanaenda kwenye makatuni, wanaenda hivi na hivi. Ikafika kipindi watoto washakuwa sekondari kama hawa vijana wetu hapo juu. Kuna siku baba akarudi akasikia kuna harufu ya sigara kule nyumbani. Akazunguka, kumbe nyuma ya nyumba kuna harufu ya sigara. Alipoenda akamkuta Junior anavuta sigara. Akamwambia, "Junior, what are you doing?" Akamwambia, "Daddy, I'm busy." Kwamba ungekuwa busy na mimi, sasa mimi niko busy na wewe.
Wajue hawa ni watu ambao nini walikuwa wao ni kupambana na kazi tu na kusahau familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi aina nne tunaomba sana ndugu zangu wanaume wenzangu, tusiwe katika haya makundi. Sasa mwanaume wa Kikristo unatakiwa tuweje? Baba, hata vijana tutakuja kuoa, naomba msisikilize sana. Mume wa Kikristo au baba wa Kikristo anatakiwa awe mume bora au mume mwema au baba mwema. Sifa zake ni kama tano. Kwanza, anajali na kupenda. Hiyo ni sifa ya mwanaume. Tujali na kupenda wake zetu. Tumeambiwa tuwapende, sio eh? Tuwapende wake zetu na tupende familia zetu na tunawajali. Sifa ya pili, tuwahudumie mahitaji yao ya kimwili na ya kihisia. Lazima tuhakikishe sisi kama wanaume, kuna kitu kinatoka U tatu za wanaume, kuna mojawapo ni uwezo wa kuwahudumia mahitaji ya kimwili na ya kihisia. Tatu, daima tutenge muda wa kuwa na familia zetu. Ni vizuri sana wa baba tuwe na muda wa kukaa na familia zetu. Na nne, tuwajibike sana kuwachukulia wake zetu kama wenzi wetu na wasaidizi. Tuwachukulie wenzi wetu, wake zetu kama wenzi wetu na wasaidizi. Maanake tukiambiwa sisi ndio kichwa chao na kichwa chetu ni Kristo. Kwa hiyo maana sisi ni kusikia sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ikishafika kwetu tunapeleka mama, na mama anawafanya watoto wasikie sauti yetu. Na sifa ya nne ya mwanaume mwema ni kwamba anaongoza nyumba kiroho. Tuhakikishe nyumba zetu tunaziongoza kiroho. Tusiwe baba wakali hata kama kuna makosa ndani. Bado kuna makosa yanatakiwa ya nini yashughulikiwe kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila kosa ni kupiga, kila kosa ni kutukana, kila kosa ni kufukuza. Kuna makosa mengine hata Biblia inahusika. Mwite mtoto wako mwambie, Junior, sikutaka ufanye hivi. Na ukisoma Zaburi mlango wa fulani, mlango fulani na fulani na mstari huu inasema ABC. Si ndio unafundishwa Sunday school? Ndio baba. Basi usirudie kosa hili kutokana kwamba nini? Licha ni baba yako hata Mungu hapendi. Amen. Lazima tuwalelee watoto katika misingi hiyo. Kumbukumbu 6:5 inasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Na hilo ndio neno la Mungu, alibariki sasa na hata milele. Amen.
Leo ni siku ya baraka sana kwa usharika wetu wa Moshono, sababu tunapoadhimisha siku ya wanaume na familia katika dayosisi yetu, tunakumbushwa wanaume kufahamu majukumu yao kama wanaume katika familia kwenye swala la malezi, kwani katika nyakati tulizopo wanaume walijisahau na watoto wameendelea kukosa malezi na wengine kujikuta kwamba wana tabia ambazo si salama katika maisha ya ulimwengu, lakini pia katika maisha ya kanisa. Tunakosa walezi wa baadaye wa kanisa la Mungu kutokana na wanaume kukaa pembeni bila kulea familia na familia kujikuta kwamba inatawanyika na kuwa na mmomonyoko wa maadili katika familia na jamii. Kwa hiyo tunapokumbushwa mafundisho mengi yaliyopita, tunapokumbushwa wajibu wetu kama wanaume, tunarudi katika kulea, na kama Kristo alivyosema kwamba yeye ni kichwa cha kanisa, mwanaume ni kichwa cha familia. Kwa hiyo mwanaume anapolea vizuri ameonekana kwamba ni kichwa, na kwa kuwa ni kichwa, basi familia wataishi vizuri. Tutaandaa kanisa la sasa na la baadaye kwa utukufu wa Mungu. Kwa asilimia kubwa wanaume wamesahau majukumu kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia hata population kanisani wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Maana yake wanaume wanawatuma wanawake waje kanisani, wao wanabaki majumbani au katika starehe mbalimbali. Kwa utakuta kwamba yale majukumu ya kanisa yanabebwa na wanawake kwa sababu wanaume wamerudi nyuma. Kwa hiyo wanaume wakitambua majukumu yao, wakitambua kumtumikia Mungu, wakawa wanahudhuria katika ibada, kusikiliza neno la Mungu, watakumbushwa ya wapasayo kusimama katika familia na kulea. Wito wangu ni kwamba wanaume wajitambue, na jambo la msingi sana ni maombi, maana bila maombi hatuwezi. Watu wakiwa watu wa maombi, wakiomba na kusoma neno la Mungu ambalo ndio msingi wa maisha yetu, tutavuka na tutakuwa na kanisa imara katika maisha ya sasa na maisha yajayo. Tuna Tumeweka mpango mkakati kwamba tutakuwa na makongamano ya wanaume, lakini pia semina za wanaume ili waendelee kufahamu majukumu, lakini pia na kuwa na siku ya maombi kwa wanaume ili wanaume waendelee kukumbushwa wajibu wao wa kuendelea kumtumikia Mungu na kulea familia kama ambavyo Mungu ametutuma tulee familia.
Kwa majina mimi naitwa Mrs. Elbariki Lazaro au Grace Mtui, ni msharika muumini wa kanisa la Moshono Lutheran. Kwa kweli tulikuwa tuna ibada nzuri leo, ibada ya wanaume na familia. Ilikuwa ni ibada ya baraka sana kwa wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto. Lakini pia ilikuwa ni baraka sana kwa sisi ambao tuko kwenye ndoa na ambao tuna familia. Kwa ujumla kabisa hii ibada ya leo ilikuwa ni nzuri. Wanaume wamejifunza mambo mengi, mwalimu alikuwa anafundisha somo lizuri sana. Na ninaamini kwa ibada ya leo wanaume wengi sana watakuwa wamebadilika, watakuwa wameenda kujali familia zao vizuri. Na kutokana na mafundisho ambayo tumefundishwa leo, tunatamani tuwe tunapata mafundisho kuhusu malezi ya familia, wanawake kwa wanaume, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake katika familia ya kutengeneza familia ambayo ni bora na ambayo inamjua Mungu na ambayo inajua nini maana ya kusoma neno la Mungu na kufanya maombi katika familia. Pia mwalimu amesisitiza sana kwa habari ya wanaume kuwa kiongozi katika familia kwa habari ya ibada, na mwanaume anatakiwa yeye ndio kiongozi wa kufanya ibada katika familia yake. Kwa kweli ibada ilikuwa ya baraka sana, lakini tumemwona Mungu pia kwa habari ya kumtolea Mungu, kwa habari ya kutumikia ibada, kutumikia kanisa, na tulikuwa tuna changizo, lakini pia limefanyika baraka sana, na hatujatamani hata kutoka katika ibada ya leo. Mwanamke ana nafasi yake kubwa katika familia, katika kumtengeneza mume wake awe kiongozi wa ibada na awe pia mnyenyekevu, awe na hekima. Pale mume anapompenda yeye azidi kumheshimu na kumpa hekima katika familia. Na pia malezi ni kwa wote wawili. Sana sana mwanaume akiwa kiongozi, na sio tu kusema kwamba baba hayupo mpaka akirudi tutakusemea kwa baba, hapana. Lazima mwanamke pia naye awe pati ya hiyo familia, na kwa vyovyote vile baba atakuwa anaheshimiwa pale ambako mama anafanya pati yake katika familia.
Naitwa Silas Van Isawen Kweka, ni mwenyekiti wa idara ya wanaume usharika wa Moshono. Idara ya wanaume iliyoanzishwa na Dayosisi na KKKT Tanzania, kwanza tunaishukuru kanisa kwa kuanzisha idara hii. Idara hii ni muhimu sana kwa chachu ya maendeleo ya kanisa na familia zetu. Kuanzishwa kwa idara ya wanaume kumewezesha mambo mengi kutokea ndani ya kanisa. Kwanza, kuwafikia wale wote ambao wameshindwa kwa namna moja au nyingine kuja katika nyumba za ibada kuabudu na kushiriki na washarika wengine. Pia kupitia idara hii ya wanaume tumeweza kufanya kazi nyingi ndani ya kanisa, mojawapo kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawapa makuzi kwa kuwajengea eneo zuri kwa ajili ya madarasa ya Sunday School ambayo tunawaweka kwenye madaraja ya umri tofauti tofauti kulingana na masomo wanayoyasoma. Kupitia idara hii pia ya wanaume tumekuwa chachu kubwa katika kuleta mabadiliko ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa kuna mabadiliko makubwa ambayo tunayapitia, ikiwa ni mfumo mzima wa uendeshaji wa ibada zetu, mfumo mzima wa vikao kwa ajili ya ibada ambazo kila Jumapili na kila siku katika ibada zile za jioni. Tunaishukuru pia kanisa kwa kuwa na idara hii muhimu katika kanisa. Tukizungumzia idara ya wanaume, kwanza wao kama viongozi na vichwa katika familia zetu, tunaweza kuelimishana, kuwafikia watu mbalimbali ambao ni wamisioni, ambao wana uhitaji wa vifaa kama magari, pikipiki, ili waweze kueneza Injili ambayo ndiyo kazi kubwa kanisa inayoiliendea. Basi kupitia idara ya wanaume kwa zaidi ya miaka mitatu minne tumeweza kuhudumia misioni kwa kuchangia pikipiki za watumishi, kuchangia harambee kwenye baadhi ya makanisa, hasa maeneo ya Masaini ambako Ukristo bado uko chini sana. Lengo kubwa ni katika kuwainua Wakristo.
Ambao wako chini ili waweze kufikia kiwango kile ambacho kanisa linataka. Wito mimi kama kiongozi wa kamati na idara ya wanaume, kwanza ni kuwashirikisha Wakristo na jamii inayotuzunguka kumjua Mungu. Hilo ni la kwanza. Tutamjua Mungu kwa kupitia njia gani? Kwenda kwenye jumuiya zetu. Tutoe wito kwa jumuiya kuwa kuwepo na dakika chache idara ya wanaume au wanaume kuongelea jambo moja au lingine ambalo linahusu jamii yetu nzima. Ukimwelimisha au ukiwainua wanaume, basi tutakuwa umeinua jamii nzima. Kama tulivyosikia kwenye mahubiri ya siku ya leo kwamba mwanaume akiwa kiongozi, akiwa msikivu, akiwa mwadilifu, basi ataijenga familia yake, na akishajenga familia tutakuwa tumelijenga kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo wito wangu ni kwanza tumuelimishe na kuwafikia wale Wakristo ambao wako nyuma ili tuweze kuenenda pamoja.
Wapo wengi wamelala vitandani, ni wagonjwa, na wengine ni vilema mwilini mwao, na wengine wamekwisha lala mauti.